Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Tumerudi tena katika kipindi chenu cha Nijuze, kipindi ambacho mnakifuatilia na mnakipenda, lakini leo tutakuwa na mgeni ambaye anatukirimu, anatudadirisha kutoka nchi yetu pendwa kule ya Tanzania. Si mwingine ni shekhe wetu mpendwa Shekhe Usama. Asalamu alaikum Shekhe Usama,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
vipi hali yako?
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Mzima inshallah.
Mzima kabisa walillahi alhamd.
Karibu sana katika nchi yako ya Omani, imani amani.
Jazakumullah khairan. Jazakallah khairan.
Barakallahu fikum. Labda ningekupa fursa ya kumkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa mpo na ndugu yenu Usama Nuh Mustafa kutokea Tanzania, Dar es Salaam bidabt, na Dar es Salaam ndo makazi yangu, na miongoni mwa mambo ninayofanya au ya muhimu zaidi ni mambo yanayohusiana na taalim, na mimi ndiye mudir, msimamizi wa chuo kinaitwa Akademia Rahman Alislamia, pamoja na taalim sehemu nyingine katika jiji la Dar es Salaam na kazi nyingine ndogo ndogo.
Mashaallah. Naam.
Naam,
Jazakallah khair, nikuitie kwa niaba ya watazamaji na kwa niaba yangu mimi binafsi, wa alayka salam wa alayhim salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ndugu yetu mpendwa Sheikh wetu Usama. Karibu sana. Bila shaka maudhui yetu leo ni maudhui muhimu sana.
jazakumullah khair biidhnillah taala.
Tukienda katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja, anasema ista'in billah wala ta'jaz.
Sallallahu alayhi wasallam. Ayo.
Kwanza kabisa utangulizi, sababu ya Sheikh wetu Usama kuchagua hii hadithi ni sababu ipi?
Naam. Ndio. Sababu ya kuchagua hii hadithi
Naam.
ni kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoitaja akimwambia sahaba kama nasaha.
Allahumma salli.
Kwa hiyo binafsi nilivyoisoma nikajihisi kwa kweli nikaa vile namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia sana hiki kizazi chetu cha leo.
Ndio. Masha Allah taala, masha Allah.
Aiyo, kwa madhumuni yaliyomo katika hizi nasaha alizompa sahaba. Maanake sisi ndo aula kuipata hii nasaha ili tupate kufaulu duniani na akhera.
Yani kama unasema vile ujumbe wa masahaba ni ujumbe wetu moja kwa moja.
Aiwa, ndio
Kile ambacho Mtume alikifikisha kwa masahaba kilikuwa kinalenga Uislamu mpaka qiyamu saa. Na mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala usibweteke.
kabisa kabisa.
Bila shaka maana yake ndiyo hiyo, lakini pia bila shaka ina faida zake hadithi hii, ina mazingatio yake, ina ufafanuzi kwa upana wake.
Aiyo, ndio ndio, aiyo, naam,
Mwanzo wa kuanza kuizungumza hadithi hii kiundani zaidi, Sheikh Usama, tunaanzia wapi?
ndio ndio. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kidogo ni ndefu.
Allahumma salli wa sallam.
Alianza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema almu'minu alqawi khairun min almu'mini ad-da'if wa fi kullin khairun.
Naam. Khair. Naam.
Lakini akaendelea akasema ihris ala ma yanfa'uka. Na hapa mimi ndipo makusudi yangu kuanzia hapa.
Ndio. Aha, naam.
Aiwa, naam,
Naam, naam, naam. Kwa hiyo zingatia yanayokufaa.
aiwa, alisema ihris ala ma yanfa'uka, zingatia, pupia, yaendee, fanya bidii, kimbilia katika yale yanayokunufaisha.
Naam. Kimbilia. Na Mashaallah, mashaallah.
Aiwa,
Kwa hivyo tunapozungumzia yanayomfaa Muislamu, bila shaka tunapozungumzia Qur'ani, Sheikh Usama, Qur'ani imekuja kumuongoza huyu Muislamu atoke katika visa, hatimaye aingie katika nuru ya Qur'an, nuru ya Mwenyezi Mungu mibabi aula, nuru ya Sunna.
ndio ndio, aiwa, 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 ndio, aiwa, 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 aiwa,
Vipi ataweza kutaharak min khilali hadha alhadith? Aanze wapi ili hakikishe kwamba hadithi hii inakuwa ni vitendo vinaonekana katika maisha yake?
aiwa. Sasa hapa tukieleza ma yanfauka, kile kinachokunufaisha.
Ndio.
Hapa kinachokunufaisha huenda kikawa ni cha dunia au kikawa ni cha akhera.
Ndio.
Haya yote yanahitajia hirs, yanahitajia juhudi, bidii.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ulivyosema kwamba jambo la kwanza ambalo ni muhimu zaidi ni Qur'an.
Ndio. Allahu akbar.
Tamam, ni Qur'an na ndio mwongozo wetu kwa hakika.
Naam, naam, naam.
Tamam, bali na kila mtu ana haja nao. Allah mwenyewe anatuambia in huwa illa dhikrun lilalamin, kila mtu anahitajia hili jambo.
Lilalamin. Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Sawa, akasema alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan.
Wal furqan. Naam, naam.
Hudan linnasi ni mwongozo wa watu. Kwa ukitaka Yapo pia yale ambayo yana manufaa na wewe katika akhira yako, katika dunia yako.
Ndio.
Lazima urudi hapa hapa kwenye hii Qur'an.
Allahu akbar. Inna hadha alquran yahdi lati hiya aqwa.
Yahdi lillati hiya aqwam.
Naam, naam, naam.
Ayo.
Ndio, ndio.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka hajaacha kitu Ustadh Usama, ila ametuonesha, hakuacha kheri ambayo inatupeleka peponi isipokuwa ametuonesha njia yake au namna ya kuitekeleza.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayo. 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 Ndio.
Hakuacha shari ambayo itatupeleka motoni au kuletea shari za duniani na kesho akhira, isipokuwa ametuambia epukana na hili, epukana na lile.
Ndio.
Lakini kupitia hii hadithi yetu ya leo, ni ujumbe upi ambao umetaka kumfikishia mtazamaji ili hakikishe kwamba hii hadithi hii kama vile Mtume sasa hivi anamwambia yeye?
Ndio. Ayo. Kwa hakika hiki kipande cha kwanza tukianza nacho, ihris ala ma yanfa'uka.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia watu wengi katika alamul maddi, mambo yanayoonekana, wenyewe Waingereza wanakuambia materialistic world.
Naam.
Wengi wetu kidogo tunajitahidi kulidiriki hilo, sawa, kuendea yale ambayo yanatuingizia chochote katika kipato, umeona, na hii kuboresha uchumi, afya zetu.
Naam, naam. Yeah. Kuboresha uchumi. Ndio.
Alhamdulillah, watu wengi wanajitahidi, sawa.
Ndio, ndio.
Na hii ni kweli, make mtu asipojitahidi kuliendea lile jambo analolitaka akafanya bidii na juhudi, hatulifikia, sawa, hatulifikia.
Ndio, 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 ndio.
Lakini upande wa akhera unakuta watu wengi hili hatulizingatii, hali ya kuwa upande wa akhera huku ndiko kuna manufaa yetu yaliyokuwa bora bora zaidi.
Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Naam.
Aiwa, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula.
Ndio, ndio, ndio.
Jua hilo kwamba akhera ni bora na bora zaidi.
Khairun wa abqa katika aya nyingine.
Lakini aiwa, nyingine nasema khairun wa abqa, itakayobaki hapa mtu tajitahidi, lakini lan tabqa dunya, haitobakia, itaisha, sawa.
Na ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Kabisa. Naam, naam, naam.
Ama aiwa, dunia sawa, ama akhera yako itabaki.
Dunia saa. Naam, naam. Naam, naam.
Kwa watu wengi unajikuta akhera yake hazingatii sana na anajisahau. Ila mimi nitakupa kukaribishia kidogo upate kuona labda umuhimu gani unaohitajia katika akhera yako.
Vizuri sana. Bismillah.
Tukiangalia mwanadamu anahesabu labda mali zake, anahesabu uchumi wake, anahesabu kama ni mshahara wake, anaupangia bana, nikipata mshahara kiasi fulani natakiwa nilipe kodi, natakiwa ninunue chakula, wanangu, umeme, mavazi, mke wangu, mashallah, anapangilia.
Umeme. Naam.
Lakini hesabu kama hiyo hatuipati katika upande wa akhera yetu.
Akhira, subhanallah.
Gharib, mimi sijapatapo kusikia mtu anasema hilo jambo kuhusu akhera yake kwamba bana, leo nimesali sala tano, ngoja niongeze kablia, niongeze baadia, kiweza nisimame tahajjud.
Usiku.
Tahajjud kwa nini? Labda hii nikiweka hii itanisaidia kadha na kadha.
Kesho Jumatatu nifunge.
Hapana, kesho nifunge bana, huu mwezi umeanza, ni mwezi katika miezi ashurul hurum mitukufu, hii ni Rajab au ni Muharram, nifunge.
Naam. Ndiyo.
Kuna Ashura, kuna Ashur Dhulhijja, zile siku 10 bora katika dunia, nifunge au nini? Umeona, niwekeze.
Ndiyo.
Wachache wanaozingatia haya mambo, hali ya kuwa ndiyo atakayokuja kutufaa.
Ndiyo. Naam. Kabisa.
Na ukitaka kujua kwamba atatufaa zaidi, Allah anatuambia katika Qur'an, asema wabada lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun.
Yakunu yahtasibun la ilaha illa Allah. Naam.
Ali mmoja ilivyokuwa akisoma hii aya alikuwa akilia sana, yani hadi anashindwa kuendelea.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Bada lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, kuna mambo yatadhihiri mbele yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa hawayategemei.
Naam. Allah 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 Allah.
Sawa.
Naam, naam.
Jambo la kwanza, ukifanya matendo mema zingatia ili hili likuletee kupupia kuyafanya. Ukiwa unafanya matendo mema, jambo la kwanza yatakiwa ujiulize, je, yamekubaliwa au hayajakubaliwa?
Aha. Naam, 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 naam.
Umeona? Yamekubaliwa hajakubaliwa? Kwa sababu wema waliotangulia radhiallahu anhum walikuwa na hii tabia, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, walikuwa wakiendea wanaoendea kuyafanya, lakini nyoyo zao zikiwa zina hofu.
Naam. Qulubu wajila. Zina hofu. Baina alkhawfi warraja. Baina alkhawfi warraja.
Aiwa, haya matendo yatakubaliwa, hayatakubaliwa.
Naam. Allah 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 Allah.
Ushanifahamu? Si kwamba akisali mashallah nishamaliza.
Hapo ukiona ibada zao utashangazwa usiku na mchana katika ibada, lakini bado wanatuhumu nafsi zao.
Ndio. Utashangaa usiku na mchana katika ibada bado wanatumna wajila.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeona? Allah pia akataja tena katika surati al-Insan akasema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Allah Allah. Jazaa wala shukura. Naam, naam. Yawman abusan qamtarira. La ilaha illa Allah.
Umeona?
Wakasema kabisa hatutaki kutoka kwenu jazaan wa shukura, tunakupeni sadaka, chakula mle. Si kwamba tunahitaji sana shukurani zenu ama malipo kutoka kwenu, la. Nakhafu min rabbina, bado tuna hofu haya matendo huenda hajakubaliwa.
Allah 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 Allah. Huenda anatoa mamilioni Sheikh, wanatoa labda nusu ya mali zake, mmoja toa mali zake zote kama kina Abubakar na kina Umar na Uthman.
Ndio mtu anatoa mamilioni, aiyo aiyo, na Uthman amini, aiyo, umeona, lakini anachelea, huenda haijakubaliwa.
Naam, naam. Ndio.
Na nakhafu min rabbina, kwa sababu hakuna mtu mwenye uhakika kwamba kaandikiwa bana, wewe umesali sala tano, mashallah, hii hapa zishatikiwa, una 100%.
Allah Allah.
Umetoa sadaka milioni 1, hii hapa ishaandikiwa, ipo tamam.
Allah. Naam.
Bana, wewe umemfanyia wema mzazi, ishatikiwa. Hakuna mtu mwenye huo uhakika.
Ya dhalika min ilmi alghaib.
Aiwa.
Naam.
Na nukta ya pili labda itakayokufanya pia uzingatie kupupia katika akhira yako ni kwamba haya matendo tukishafanya, kumbuka tuna watu tunawakosea, tuna madeni hapa na pale. Mtu unaweza ukamsengenya ukateleza pasina kujua.
Allah Allah.
Tamam.
Ndio.
Mtu unaweza labda ukamvunjia heshima yake kwa ulimi, pengine wewe ukaona ni dogo, kumbe kwake ni kubwa.
Watahsabunahu hayyinan.
Aiwa, watahsabunahu hayyinan, ukalihesabu jambo dogo, wa huwa inda Allahi adhim, na ni jambo kubwa mbele ya Allah.
Naam. Naam. Ndio. Adhim. La ilaha illa Allah. Ndio, ndio.
Na pengine huenda yule uliomdhulumu labda haja kuambia akakubainishia, bana umenidhulumu kwa nini? Sengine labda anachelea, huenda akakosa kheri zilizotoka kwako. Kwa mfano wewe ni bosi wake, ukamjibu hivi, bana usifanye hivi, yani ukamkaripia fulani, akanyenyekea.
Ndio, ndio.
Kwa nini? Wewe ni bosi wake, hawezi akakubainishia, au ukajiona mimi nipo salama.
Allah Allah. Naam, naam, naam.
Umeona, kumbe una madeni chungu nzima.
Allahu akbar. Athari zake huwa zikatapakaa kwa familia yake, mke wake, visirani, kwa maneno dogo labda umelitoa kutoka kwake.
Aiwa, aiwa, kwa neno dogo tu wewe ulihesabu, na hilo likishatoka maana yake lazima lilipwe.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio.
Man ya'mal su'an yujza bihi, Allah anatuambia ukifanya ovu lazima utalipwa kwalo.
Yujza bih. Naam. Naam.
Man ya'mal su'an yujza bihi
Faman ya'mal mithqala dharra.
dharra.
Allah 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 Allah.
Kwa hiyo hiyo pia inakufanya upupie kufanya matendo mema zaidi, kwa sababu leo labda utasoma juzu moja, juzu moja tuchukulie imekubaliwa, kipengele cha kwanza umekipita, imekubaliwa, alhamdulillah.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuja kipengele cha pili, huenda kuna watu wana madeni, madeni wanataka wachukue kutoka kwako.
Madeni, samahani, madeni ya aina gani? Kwa mfano
Madeni kwa mfano, umemkosea mtu, umemdhulumu, ima pesa au heshima yake au kitu chake, umempiga, umemfunga jela pasina haki, tamam, umemsengenya, umechonganisha baina yao.
Pesa, kitu. Allahu akbar. Ndio. Umemharibia sera yake mbele za watu, umemchafua.
Aiwa, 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 hayo ni madeni.
Naam.
Na siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la dinara lahu wala dirham, hakuna kubadilishana kwa pesa tena, itakuwa ni matendo mema kwa mabaya.
Wala dirham. Allah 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 Allah.
Kwa umesoma juzu moja, huenda katika hiyo juzu moja labda nusu yake bana ni ya madeni, au labda huenda juzu nzima ni madeni, wewe tu una aya moja katika juzu moja.
Allah Allah Allah.
Kwa hiyo usighurike na haya matendo mema unaofanya ukasema mashaallah na mengi, nimetoa milioni 1 mashallah.
Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
Fala tuzakku. Aiyo, hii inakuletea kila siku pupia.
Ndio.
Ukifanya kidogo, labda mesali sala tano, ngoja niongeze labda kablia na baadia, huenda hizi zikajazia zikapiga viraka kwenye sala yangu na pia ikanisaidia kulipa baadhi ya madeni. Kwa hiyo sote tunateleza na mengine hatujui.
Na sasa ili ahakikishe mpendwa mtazamaji na sisi pia wasikilizaji, Sheikh Usama, ya kwamba anafanikisha mawili haya, aanze wapi?
Na ndio
La kwanza na la pili.
la kwanza na la pili.
Ndio.
Jambo la kwanza, subhanallahi alazim, unaongelea vipengele viwili tulivyovitaja, sio
Ili aende navyo sambamba, ahakikishe kwamba hivi nipo vizuri katika yote mawili.
ndio? Jambo la kwanza, mtu atakiwa ajitahidi kuwa ni mwenye kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Maana yake ajitahidi yale alomzuia Allah aachane nayo, kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Taqin, naam, naam.
Sawa, ile Allah apate kukubali matendo yake. Lakini pia anapomaliza kufanya matendo mema apupie kumwomba Allah akubali haya matendo, kama alivyofanya Sayyidina Ibrahim wa Ismail.
Ndio. Na Ismail, naam.
Sawa, wamaliza kufanya amali kubwa, wakasema rabbana taqabbal minna, amali ya kuijenga al-Kaaba.
Allah. Kaaba al-musharrafa. Naam, naam.
Subhanallah, rabbana taqabbal minna.
Naam, naam. Naam.
innaka antas samiul alim. Kila unalofanya jitahidi kumwomba Allah alikubali, si kwamba ukifanya imekwisha hiyo.
Alikubali. Na labda kabla hapo vile vile yastahdhir al-ikhlas Sheikh Usama.
Aywa, aywa, hadha aham, hadha aham.
Aha. فالنية يعني wanasema nini hadithi ya Mtume nini, la ilaha illallah, niyatul mu'mini khairu min amalihi innama al-a'malu binniyati.
Aywa, aywa, sah, innama al-a'mal binniyat.
Naam, naam, ndio.
Hadha aham, kwa sababu hiyo ni sharti kabisa katika amal. Hapa naongelea tu vilivyopo katikati, kwa sababu ile ni sharti, isipokuwepo maanake hakuna kitu.
Ndio. Mwanzo kabisa kabisa.
Aiyo, hapa tunaongelea ambaye kidogo atekeleza lile la mwanzo.
Ndio, sawa sawa.
Aiyo.
Na la pili sasa Sheikh.
Na la pili ni kwamba sasa mtu analeta ile kufikiria moyoni kwamba anachokifanya hakijatosha. Hakijatosha. Mtu usijione kwamba mashallah ushatosheka, umejaza matendo mema, la, hakuna kinachotosha.
Ndio. أستحضر هنا أثر قيل عنه أنه من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، إن المؤمن لا يشبع من العمل الصالح حتى يكون منتهاه الجنة.
Sallallahu alayhi wasallam. Ayo.
Hatosheki, hashibi na amali njema mpaka hakikishe kwamba ameingia peponi.
Hatosheki. Ayo. Ndio.
Ndio maana baadhi ya masahaba, ala ma adhunnu annahu Uthman bin Affan alikuwa anasema kwamba nikiona mguu wangu wa kulia umeingia peponi na wa kushoto bado uko nje, sitakuwa na dhamana kama nitakuwa ni mtu wa peponi.
Ndio. Ndio. Ayo. Ayo.
Hakadha ashu.
Ayo.
Naam Sheikh.
Aha.
Naam.
Yaani usijishibishe. Na hili tatizo ambalo tunalo Waislamu wengi siku hizi.
Usijishibishe.
Umeona? Tunajishibisha, madamu mimi nimesema la ilaha illa Allah, hata nikisali mara moja leo, Allah, aiyo, Allah atasamehe, si unajua tena.
Ijumaa mpaka Ijumaa. Wanasema nini wengine? Imani ni moyoni.
Aiyo. Wanakuambia imani bana ipo moyoni.
Ipo moyoni, analewa, anazini,
Mimi aha, nakwambia mimi mtu mzuri bana. Huenda hata nawashinda hawa wanaosali.
la ilaha illa Allah.
Kwa nini? Ashajibweteka, anaona vile vidogo anavyofanya katika mema, mashallah vinamtosheleza.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ista'in billah wala ta'jaz, MTEGEMEE Mwenyezi Mungu wala usibweteke.
Aiwa. Aiwa. Aiwa.
Naam.
Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam afan, baada ya kutuelekeza kwamba ukishamaliza kupupia ukafanya bidii na juhudi kuelekea yale yanayokunufaisha we mwenyewe, pia hiyo isikufanye kwamba unajitegemea mwenyewe.
Allah.
Maana unaweza ukatia juhudi kweli ukajiona mashallah mimi haya nayafanya kwa uwezo wangu.
Ndio. Yeah.
La, alikwambia wasta'in billah.
Allah, Allah.
Baada ya kufanya bidii na juhudi, tawakkal ala Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa, ili akuwezeshe. Leo unaweza ukajitahidi wiki ya kwanza, wiki inayofuata ukashindwa.
Kashindwa.
Sawa.
Ndio.
Bali pia baada ya kutuambia tuelekee yale yanayotuletea manufaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kuna baadhi ya watu huenda likawa ni gumu kwao hilo kulianza. Kwa akasema kama labda huna uwezo wa kuanza, basi kwanza muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuafikishe, akuwezeshe.
Akuwezeshe, akuwezeshe.
Aiyo, na hii ndo tafsiri na kiunganishi baina ya hii sentensi ya pili na ya kwanza.
Naam. Na ya kwanza, na.
Huenda leo labda maskini huwezi kusali swala tano. Sawa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala aulainishe moyo wako.
Ndio.
Sawa, huenda labda moyo wako ni mgumu, we ni bakhili, huwezi kutoa sadaka, unaona ukitoa unapungukiwa sana.
Ndio. Naam, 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 naam.
Muombe Allah akulainishe. Tamam. Huenda huwezi kuamka usiku, Allahu almusta'an.
Allah, Allah.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na wangapi katika watu muombe Allah akawezesha, walikuwa waamki usiku lakini wakaweza angalau hata mara mbili kwa wiki, alhamdulillah.
Kabisa. Ndio. Naam, naam.
Ayo.
Na bila shaka hili lipo na lingekuwa halipo, tusingekuwa labda tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku mara 17 tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunakuabudia na wewe peke yako ndio tunakutegemea.
Ndio. Wa iyyaka nasta'in. Ayo. Ndio.
Bila shaka wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema sio neema lazima iwe chakula, neema ya kuwezeshwa kufanya ibada, al-iqbal.
Famin Allah. Ayo. Ayo. Kufanya ibada, na hiyo ndo neema kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Bali hapo unakuta watu wengi tunaghafilika. Wanaojitahidi kumwomba Allah awezeshe ape taufiki, unajikuta wanamuomba katika mambo ya kidunia. Ndo wengi.
Na ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Allah nijalie jamani, hii kazi nitekeleze, shirika langu mashallah lipate manufaa, kiwanda changu kizalishe, nipate mshahara, nijenge nyumba, ninunue gari, nioe mke, yani mambo ambayo yanahusu dunia.
Niwe tajiri. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini mambo ambayo ni manufaa zaidi yanayohusu akhira yako, kumwabudu Allah, wachache wanamuomba Allah. Labda muombe Allah, Allah anakuomba nijalie nipate udhu kiusahihi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, ni sali sala kiusahihi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo. Kama raaitumuni usalli.
Aiwa, wachache wanaomba hivyo.
Allah, Allah, Allah. Kujikamilisha katika masuala ya dini. Tunapozungumzia haya uliyozungumza, kwa mfano mtu anaomba awe tajiri, kazi yake iende vizuri, shirika lake, labda kiwanda chake, apate mke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi anaweza pia tunapozungumzia swala hili akayaambatanisha na sheria ya Mwenyezi Mungu, ikawa hayo hayo ambayo labda katika mtazamo wa wengi ni ya kidunia, lakini huyu akayapamba yakawa ni ya dunia na akhera.
Ndio. Ndio. Aiwa. Aiwa.
Vipi inakuwa hivyo?
Sasa hapa ndo nakumbuka aya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahu akbar. Naam. Hasan. Naam, naam. Naam.
Walikuwa wakimuomba Allah, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe katika dunia hii hasana, mema.
Naam. Mema.
Sawa. Sasa mema ni yapi? Mani mazuri ya kidunia, upate mali, lakini hiyo mali utajuaje kwamba ni hasana ikiwa inakuelekeza katika taa?
Taa.
Sawa.
Wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wahsin.
Dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
Allahu akbar.
Hiyo ndio inakuwa hasana.
Naam.
Tamam. Atina fi dunya hasana, akupe mazuri. Akikupa mali ukaona kwamba inazidi kukusogeza mbali na Allah, falaysat bihasana, sio hasana.
La ilaha illa Allah. Naam, naam, naam. Naam.
Sawa.
Ndio.
Kama inakupeleka katika akhera, mashallah, unaona haikupotezi biidhnillah, hiyo ni hasana.
Yuqiru Allah qardan hasana, alikuwa ni mtu ambaye anamkumbusha Mwenyezi Mungu mzuri.
Aiwa. Ehe. Mkopo uliokuwa mzuri.
Allah, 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 Allah.
Tamam. Na ndio maana aya inofuata chini yake alisema kuna wale wanaosema rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq.
Min khalaq.
Fi dunya walisema tu ewe Allah tupe katika dunia, hakuzidisha neno hasanatan.
Na
Atina fi dunya, tupe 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 tu mali.
kuna zingatio gani hapo Sheikh Usama? Kiwa Allah alipozungumzia masuala ya akhira akasema hasana, lakini alipozungumzia dunia hakusema hasana.
Ndio.
Ni zingatio lipi ambalo labda mtazamaji anaweza kulipata?
Hapa aya ya kwanza, wale wanaomba Allah katika dunia, sawa, wanaomba kweli katika mazuri ya dunia, lakini mazuri ambayo yana kheri ndani yake, hayatowapoteza, yataelekeza kwa Allah.
Ndio. Yatawaelekeza kwa Allah.
Rabbana atina fi dunya hasana, kwa sababu pia alisema fi dunya, afa kuongeza neno hasana.
Ndio.
Aya ya pili, wale ambao hawafikirii kuhusu akhira yao wanasema tu rabbana atina fi dunya,
Ikiwa halali, haramu, muhimu hal min mazid.
ikiwa halali, ikiwa we tupe tu, aiwa tujazie mamilioni, mabilioni, majengo, magari, fi dunya, basi hatujali iwe hasana la.
La. La hawla wala la ilaha illa Allah. Naam.
Wama lahu fil akhirati min khalaq, lakini akhira hana chochote.
Min khalaq. La ilaha illa Allah.
Malahu fil akhirati min khalaq.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Naam, naam. Muislamu daiman ni mtu mwenye mitazamo ya mbali, akiwa anaiona akhira yake anaiweka anasema nusba ainaihi, iko mbele ya macho yake masaa 24 au 24/7, na katika kila hali anapojikuta yupo katika hali ya maradhi au hali ya uzima, hali ya ufukara, hali ya utajiri, katika kila hali utamkuta ni mtu ambaye anamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ufukara wala maradhi siyo yenye kumkatisha tamaa.
Aiyo. Nusba. Aiyo. Ndio. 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 Subhanahu wa ta'ala. Aiyo.
Vipi Muislamu atahakikisha kwamba anaishi na hali zote zile ambazo zinamkabili katika maisha yake akiwa anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika kipengele cha pili cha hadithi, ista'in billah wala ta'jaz, usibweteke, usijibweteke,
Wala tajiz, usijibweteke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo, wala tajiz.
wala ta'jaz.
Yani hapa hii ni nasaha kwa wale ambao labda wanaona ugumu, sawa, katika kuanzisha jambo. Wala tajiz, usijibweteke, hakuna kinachokuja kwa ndoto.
As-sama'u la tumtiru dhahaba.
Aiwa, as-samau la tumtir dhahaba. Allahu akbar. Mbingu hainyeshi dhahabu, hapana.
Nyeshi dhahabu. Na
Lazima ujitahidi kufanya, sawa.
na na
Na mmoja katika shairi mwenyewe anakuambia kwamba walam ara fi nnasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami,
aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
sijai kuona dosari yoyote katika watu ambao ni mbaya zaidi kushinda wale ambao wana uwezo wa kufanya jambo lakini wakataa kulifanya.
Aha. Aha. Allahu akbar.
Wana uwezo wa kutekeleza jambo na kulikamilisha 100%, lakini Wakajibweteka. Sije kuona aibu kama hii.
La ilaha la ilaha illa Allah.
Na mwingine akasema kwamba aabitu sahrana duja watabgha ba'da dhalika watabituhu nauman watabgha ba'da dhalika lihaqi.
La ilaha illa Allah.
Alikuwa alimu mmoja alieleza kwamba mimi na kesha nikipitia vitabu na mapenzi yangu ya kalamu na karatasi ni zaidi kuliko mapenzi ya wanawake na kadhalika. Halafu na kesha nikifanya mambo kama haya, wewe ambaye unalala usingizi mnono, unasinzia fofofo, kesho yake unataka uwe mfano wangu?
Ndiyo.
Hatuwezi tukalingana. Mimi nalala nachambua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio sawa, hal yastawun?
La yastaun, nachambua aya za Allah, naunganisha hii na hii na tafakari.
Allahu akbar.
Hatuwezi tukalingana.
Allahu akbar.
Ana badhaltu juhdan.
Kabisa. Nakumbuka Sheikh Usama, samahani, mmoja katika vijakazi alinunuliwa katika soko ili awe kama dada wa nyumba wa miaka ile.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Sasa bosi wake akawa kila siku usiku wa manane anasikia kama kuna harakati fulani katika nyumba.
Naam. Ndio. Ndio.
Akawa akinyemelea hivyo anakuta kumbe kijakazi wake anasali kiamu, yeye huku anakoroma.
Ndio.
Sasa akamwona siku ya kwanza, siku ya pili, akashangazwa na hili, mimi ndio mimi nashindwa na huyu. Basi akasubiri mpaka akamaliza, akamwambia, akamwona katika dua zake alipomaliza kusali, anasema Allahumma bihubbika iyaya la tuadhibuni, kwa mapenzi yako ulionifanyia Rabbi usiniadhibu, usiniadhibu.
Ndio. Ya Allah. Ndio. Usiniadhibu. Ndio.
Akamwambia umejuaje? Akamwita, umejuaje kama Allah anakupenda?
Ndio.
Akasema laula annahu yuhibbuni lama aqamani wa anamak.
Subhanallah.
Ingelikuwa Mwenyezi Mungu hanipendi mimi, asingeniamsha mimi kiamu akakulaza wewe.
Ndio. Ayo.
Hili inaonyesha kwamba walladhina jahadu fina, huyu kajitolea muhanga katika masuala ya kumzingatia Allah, amejua nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda zaidi, akaamka kwa ajili yake na akawezeshwa na Allah.
Lanahdiyannahum subulana. Ndio. Ndio.
Ndio istain billah, bila shaka ametegemea Allah katika masuala ya kuamka na kumwomba Allah tawfiki katika ibada mbalimbali.
Ayo. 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 Ndio. Ayo.
Naam, Sheikh Usama.
Ayo. Bali na Allah anatuambia kwamba am hasiba alladhina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun.
Sawa. La ilaha illallah, ma yahkumun. Naam, naam, naam.
Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaofanya maovu wanajilaghai kwamba tutawalinganisha na wale wanaofanya mema, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakafanya mema. Na aliunganisha mawili, kalladhina amanu wa amilu salihat, sio kuamini tu kwa moyo la ilaha illa Allah pasina matendo, la.
Allah, Allah, Allah. Naam.
Wanaofanya maovu huenda baadhi yao wanaamini, lakini kwenye upande wa mema, kwenye upande wa kutoa juhudi na bidii, unakuta wanajibweteka.
Ndiyo. Wanajibweteka.
Kwa hiyo Allah akasema tuweze kulinganisha wanaofanya maovu wawe sawa na wale walioamini, wakazidisha tena na waamilu salihat, na wakatenda mema, sawaa mahyahum wa mamatuhum, haijalishi katika uhai wao ama katika kifo chao baada ya kiyama.
Waamilu salihat. Mema. Haiwezekani. Kifo chao.
Saa ma yahkumun, hukumu hiyo sio sahihi, haiwezekani.
Naam.
Bali hata katika mambo yetu ya kidunia tupo hivyo.
Haiwezekani.
Mtu kwa mfano ni kiongozi, ana labda mfanyakazi wake mmoja anajitahidi, mwingine anajitahidi, lazima atakuwa anamfadhilisha yule anajitahidi kuitekeleza kazi yake vizuri, na huenda akamuongezea kama ni mshahara, na huenda akatamani abaki naye kwa muda mrefu, ama huyu muda wote huenda akafukuzwa.
Bila shaka, bila shaka. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa, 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 kabisa.
Tamam. Na huenda labda akawa anapewa faina na katwa mshahara wa kadhalika.
Naam.
Na Allah pia anasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun, ma lakum kayfa tahkumun.
Naam, naam.
Hawa wanajitahidi, wanafanya mema, wewe unajibweteka, hamwezi mkalingana. Ma lakum kayfa tahkumun, mambo mnayoonaje?
Mnahukumu kivyenu.
Ayo kivipi?
Naam. Sheikh Usama, bila shaka sasa hivi mpendwa mtazamaji anakufahamu, anakuelewa.
Ayo. Ayo. Ayo.
Lakini huenda labda ila mushahadatihi lihadhihi alhalaqa, mpaka imefika yeye kututazama katika kipindi hichi, bado ana mapengo mengi katika maisha yake, ana mapungufu tele, na amesema nataka kudiriki, ni wahi niwe katika safina Nuh, niingie nami katika kipindi hichi kwa vitendo.
Ayo. Na. Ayo. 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 Ndio. Ndio.
Sijui unamshauri aanze wapi ili ahakikishe kwamba vipengele vya hadithi hii vyote vinaonekana kama ni vitendo katika maisha yake.
Aiyo. Sasa mtu anayetaka biidhnillah kufanyia kazi nasaha hii ni kwamba itabidi kwanza amwombe Allahu subhanahu wa ta'ala msaada katika mambo yake ya akhera bisidqin, kwa ukweli.
Ndio.
Na yeyote anayejitahidi kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala kwa moyo wenye yakini na ikhlas, biidhnillahi ta'ala Allah atamwafikisha katika kufanya mema.
Ndio.
Na jambo la pili, pamoja na kumwomba Allah, aanze kwa matendo kuelekea yale Allah aliyomwamrisha,
Ambayo atathibitisha ukweli wake sasa.
aiwa, ambayo atathibitisha ukweli wake wa dua yake aliyoomba. Aanze, na huenda ni njia inaonekana kama ni ngumu kwa labda mtu ambaye hajaanza, lakini ukishaanza biidhnillahi itaanza kuwa nyepesi hatua kwa hatua kwa taufiki ya Allahu subhanahu wa ta'ala.
Haya maneno Sheikh Usama hayajalishi huyo anayetusikiliza ni nani.
Ayo.
Huenda mtu yupo mbali sana na Allah jalla jalaluhu, yeye labda ni mzinifu, yeye labda ni mlevi, yeye labda ni mlaji riba, yupo mbali kwa madhambi makubwa makubwa.
Ayo. Ndio. Ndio.
Je, haya maneno yanamhusu pia Sheikh Usama?
Aya, hiyo ni kadhia nyingine, kwa sababu huyu itabidi sasa atubie kwanza kwa Allahu subhanahu wa ta'ala.
Na.
Faman taba wa amana wa aslah fa inna Allaha yatubu alayhi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Huyu itabidi sasa kwanza yeye atubie, arejee kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ajutie yale yaliyopita, afanye islah na asizidi ile kufanya israr,
Kiburi, kuyakataa mema.
aiwa, kuyakataa mema na kuendelea katika maovu aliyokuwepo.
Ndiyo.
Itabidi ajitahidi kwanza ajisafishe kutokana na hayo biidhnillahi tabaraka wa taala.
Katika upande wa marafiki, anapozungumzia kundi ambalo anaungana nalo msikilizaji, je, lina athari katika kumweka karibu na hili au kumweka mbali?
Na ndio. Wallahi, katika mambo ambayo ni ya hatari sana ni watu tunaosuhubiana nao.
Asahib sahib.
Aiwa, anasema hivyo as-sahib sahib,
Sahib.
rafiki yako ndiye anayekuvuta ima katika kheri ama katika shari.
Au katika la ilaha illallah.
Ndio maana hata Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akisema kwamba jitahidi umpate rafiki, lakini rafiki huyu chunga awe ni rafiki mwema. Jitahidi uwezavyo umtafute rafiki, kwa sababu huwezi ukaishi mwenyewe, lakini rafiki huyu chunga awe ni rafiki mwema.
Ndiyo. Ndiyo.
Akiwa ni muovu, ni bora ubaki mwenyewe tu mpaka utakapompata alikuwa mwema.
Kiswahili wanasema mtembea na mwizi au mwenda na mwizi ni mwizi.
Naye ni mwizi, naye ni mwizi. Allahu akbar kabir.
Na
Aiwa. Kwa hiyo na Allah mwenyewe anatuamrisha katika Qur'an, anasema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi.
bila ghadati wal Naam.
Jitahidi kusuhubiana, uwe na subra na wale ambao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Wenyewe wapo katika ibada, hawaachi sala tano. Wakisikia kheri hawaachi kuto kukukumbusha kheri hiyo.
Na kuikimbilia.
Leo kuna kufunga na kukimbilia, leo kuna kufunga Jumatatu utaweza, Alhamis, kuna ayyamul bidhu,
Kuna mayatima kule.
kuna mayatima kule, unaonaje? Umeona, hao ndo watu wa kusuhubiana nao.
Allah, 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 Allah.
Lakini maa alasafi shadid, watu wa siku hizi akimpata mtu kama tasema huyu naye anajifanya na dini sana, anajifanya shekhe sana, ustadhi sana,
Shehe sana. Hana lolote anasema.
hana lolote, anajifanya yupo karibu sana na Allah, yupo karibu sana na malaika. Basi nenda kakae na malaika, wachane na sisi.
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Haya, sasa hivi ni kama vile anachekesha, lakini ipo siku subhanallah ambayo huenda mtu akajutia, na tunaomba Allah atujalie katika wale atakaojutia.
Ya sallallahu alaihi wal afia, nasallallahu alaihi, nasallallahu alaihi, nasallallahu alaihi.
Amin ya Rabb. Amin.
Sheikh Usama, bila shaka wanaotazama sasa hivi baadhi yao ni vijana ambao nasema wao labda ni umri wa nguvu, umri ambao umetajwa wazi wazi katika Qur'ani, katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni umri wa anshababihi fima ablahu, yani ujana wake ataulizwa vipi aliuchakaza katika mfumo upi.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ayo. Ndio. Sallallahu alayhi wasallam. Ayo.
Sasa kijana kama kijana Tukitaka kumuunganisha, kumuambatanisha na hadithi hii, tunamwambia nini Sheikh Usama?
Ndio. Allahu akbar. Kijana kama kijana, sababu mwenyewe pia ni miongoni mwa vijana.
Na sio kana kwamba mimi mzee.
Kwa hiyo wewe pia ni kijana, lakini huenda ni kijana wa zama fulani ambazo sio za sasa.
Zungumza lugha ya vijana wa leo basi.
Aiyo.
Naam.
Sasa Allahu almustaan. Siku hizi tuna mulhiyati nyingi sana, vitu vinavyotondosha, vinatu katika mstari, vinatughuri, vinatulaghai, vipo vingi sana.
La ilaha illa Allah. Ghafilisha na tutoa katika msitari. Naam. La ilaha. Naam.
Lakini hii inahitajia sana thabati ya moyo wa mtu na kuwa ni mtu mwenye azma kubwa kama kijana, la sivyo utapelekwa na maji, kwa sababu hivyo vingi vinavyotutoa katika mstari katika zama hizi huenda kushinda zama zilizotangulia.
Ndio. Sana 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 sana.
Sawa. Kwa mtu atakiwa mwenyewe ajitahidi, aangalie kile ambacho kina manufaa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ihris ala ma yanfa'uk, jitahidi kupupia yale yanokunufaisha.
Ndio. Yanfauka. Ndio, ndio.
Angalia wakati wako katika siku, yanokunufaisha ni yapi katika dunia yako na katika akhera yako.
Ndio.
Na jambo linalosikitisha sana katika zama hizi, vijana wengi tunajikuta tumefeli kote, fi dunia wal akhirah.
La ilaha illa Allah. La ilaha.
Huenda bora kidogo wazee wenyewe walikuwa wamefaulu fi dunia, lakini sisi tunajikuta wengi wetu tumefeli.
Juzi juzi hapa anapata clip au jana hasa anapata clip moja, mmoja katika watangazaji wa mitandao hii amekwenda barabarani anauliza baadhi ya vijana wengine Waislamu, tuseme kwa ujumla ni Waislamu.
Ndio. Ndio.
Kilichonishangaza karibu kinilize na kunitoa machozi ni alipomuuliza mmoja katika vijana, unasali? Kijana akajibu swali kwa swali, hivi bado kuna watu wanasali?
Subhanallah alazim. Yani anastaajabu,
Hivi wapo bado siku hizi watu wanasali?
anaona mambo ni ya sayari nyingine.
Sijui.
Allahu akbar.
Nasallallahu alafwa wal afia. Sasa vijana kama hawa, yani bila shaka wana tatizo katika ufahamu wa akhira yao, na hawa tunasema watu wa kidunia zaidi wamebobea katika maswala na swala kubwa kabisa, nafikiri labda kama utaniunga mkono Ustadh Usama au Sheikh Usama, ni kwamba labda mitandao inachangia katika upande wa Sheikh Usama, ndio sio?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Aiyo, aiyo. Aiyo. Mitandao inachangia sana. Jambo la kwanza katika madhara tuliokuwa nayo katika jamii hii, bali ukiachana na jamii hii, kwanza nataka nianze na kanuni kuu, ni kwamba wanaotakiwa kulaumiwa kwanza ni wazazi.
Aha.
Umeona?
Naam.
Wazazi wengi wao kwa sababu waliopita waliona kama vile wameishi maisha nadhani yanaonekana kama ya dhiki. Sasa wakataka wawape vijana wa zama hizi uhuru, wawape urahisi, uwepesi, wawape raha.
Urahisi, wepesi.
Wakajisahau katika hiyo njia atakiwa mtu uwe mutawasit, uwe kati na kati. Sawa, mtu unamfanyia urahisi, lakini pia kwa ufuatiliaji uliokuwa mzuri, sio kumwachia 100%.
Ndio.
Unasema si bana tulipigwa sana, waache sawa, si bana tulikaribia. Yani kama vile mtoto anakuwa kama wanavyosema wenyewe mtoto mayai.
Sheikh Usama, mimi na wewe mpaka kufika kukaa kwenye studio hii na kusema qala Allahu qala Rasulullah, mgongo huu, misuli hii imechezewa shekhe, imepitia bakora.
Naam, ndio, ndio, ai, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Umeona? Aha.
Sasa leo unapokuja kusema kwamba hawa watoto sijui nini watapata tawahudi, watapata nini, bila shaka yani malezi ya haya yaliyo. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ala ra'iyatihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Aiyo.
Hadithi hii, samahani Sheikh Usama, ilikuwa na mtazamo wa mbali sana, kwa sababu wewe ukilainisha dini kwa kizazi chako, ina maana dini inaenda kuzorota kwa vizazi baadao.
Sana. Ndio. Ndio. Vijavyo.
Hawa itakuwa laini, hawa laini zaidi. Huko utapata watu ambao watasema la ilaha, kwa sababu ya wewe ndio chanzo cha kulainisha kwa hawa.
Subhanallah alazim.
Unategemea wajukuu zako watakuwa namna gani?
Subhanallah alazim.
Kwa hivyo swala hilo unapozungumzia kuzungumzia wazazi, Sheikh, bila shaka wana majukumu makubwa.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndo lawama ya kwanza, wazazi. Bali hata alim mmoja Ibn al-Qayyim rahimahullah alitaja hilo, akasema sababu kubwa ya maharibiko ya watoto inarudi kwa wazazi.
Yeah.
Sababu mtoto mwenyewe akizaliwa anachofuata ni nini? Anacholelewa nacho nyumbani.
Alqudwa.
Alqudwa. Si kwamba yeye anakuja na yake mwenyewe, la, anafata yale anayokuta nyumbani, labda baadaye kidogo na anakuchukuliwa kusoma shuleni wapi, umeona.
Hapana, hapana. Ndio.
Lakini mtu wa kwanza kulaumiwa ni mzazi.
Anasema mtoto kama sponji, utaijaza maji au sumu.
Aiyo, aiyo, umeona.
Ndio.
Kwa maana yake watu ambao watakiwa kwanza walaumiwe ni mzazi, na mwenyewe mzazi yatakiwa hili jukumu alivae haswa, ajue kwamba huyu nimemleta duniani mwanangu, huenda ni pepo yangu au moto wangu, sababu utaulizwa.
La ilaha illallah. La ilaha kabisa.
Na hakuna project kubwa sana kama project ya mtoto. Hakuna mradi mkubwa kama huo, lakini watu wengi hatulioni hilo.
Hamna.
Na huo mradi huenda ukawa ni mradi wa kukuingiza motoni au mradi wa kukuingiza peponi.
La ilaha illa Allah. La ilaha illallah.
Mtaona miradi yake mikubwa labda ni shamba, ni maviwanda, makampuni, no, ndo mradi mkubwa.
La ilaha.
Unakuta kabisa yeye na mtoto wala hata mwazaji. Hafikirii labda kaishije leo, aiwa, ataliona TV na mitandao na anokutana nao katika mitaa.
Atalelewa na TV na mitandao. La ilaha illallah.
Na jambo la pili ambalo labda ni sababu inatakiwa irekebishwe ni kwamba hii mitandao ya kijamii kama ulivyosema, tupo katika zama ambayo ni kwamba kuna, naweza nikakwambia, yani taarifa nyingi ambazo hazina manufaa saa nyingine, au zina manufaa lakini ni nyingi zaidi ya uhitajio.
Ndio.
Sawa, wenyewe wanakuambia excessive information, okay? Sawa, excessive access to information. Hii ni jambo ambalo linaharibu akili ya mtu yoyote, lakini kwanza ukianza na vijana, umeona sasa ile mara anasoma hiki katika mtandao huu,
Allah Allah. Na kweli Sheikh Usama, unaweza kumwona kijana kama amekupa uso wake, unamwona na simu yake, yeye ameipa uso simu na wewe amekupa uso wake.
Ndio, ndio, ndio,
Unaweza kumwona mara amecheka, mara katabasamu, mara kakunja uso, mara hivi, mara kacheka, mara oh.
aha, aiwa, aha, aha,
Yani yupo katika dawama, yani la nihayata laha.
aiwa, aiyo. Umeona sasa zile taarifa zinakuwa nyingi, mara tangazo hili, mara sijui movie hii, mara game hii, mara hiki, mara kile, mara yani yenyewe simu akiishika tu, maana yake kinachomkata na simu labda itakuwa ni usingizi, kwa sababu hakuna mambo mengi katika hizi simu.
Ndio. Imekuwa kama ni ulevi, sio kama nasema kama ulevi, ni ulevi hasa.
Ni ulevi, ni ulevi. Na ndio maana kuna baadhi ya vitabu vimeandikwa na ma psychologist kuhusu hii dopamine ya mitandao, umeona.
La ilaha illallah.
Na watu wengine hutumia kama kisingizio, bwana nataka kujua taarifa zinazoendelea duniani. Hakuna haja ya kujua taarifa zote. Kuna haja gani ya kujua taarifa zinazoendelea duniani zote? Zitakusaidia nini?
Je, wewe ni rais wa nchi au rais wa dunia?
Zitakusaidia nini? Hilo ndio swali. Unataka utatue matatizo ya Russia na Ukraine? Ah, naangalia, lazima nijue dunia.
Uwezi.
Ukijua mwisho wake nini?
What is next?
Umeona? Nataka nijue sijui mambo India, nataka sijui mambo huko, mambo huko, mambo. Na hapo unakuta mwenyewe kakafilika na kilichokuwa muhimu kwake ambacho ni Qur'an.
Quran.
Unauliza, okay, Qur'an vipi? Ah, bana washaona Qur'an ni kitabu cha maustadhi, mashekhe, Ramadhani mpaka Ramadhani.
Nilisoma Ramadhani paka Ramadhani.
Badala atumie hiyo Qur'ani pia achimbe, angalie taarifa zilizomo humo, apate suluhisho ya maisha yake ya hapa duniani na kesho akhera. Watu wengi walifikiri hili. Kwa hiyo zile taarifa kuwa nyingi ni shida, lakini mtu atakiwa azipunguze na ajifunze hilo jambo.
Kuwepo naam.
Na kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Almajarayat. Almajarayat, ili tatizo la taarifa kuwa nyingi, nashangaa kwamba lilikuwepo toka zamani, ila sasa hivi ndo limekuwa kubwa sana.
Sana.
Sababu aliwahi kulitaja nadhani Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Almajarayat, nadhani Ibn Qayyim kama sijakosea, mmoja wao alitaja kwamba kuna watu wanaitwa almajarayatiyun, yani wenyewe kazi yao ni kuongea almajarayat, yanayojiri, madha jara.
Allah. Madha jara.
Ushanifahamu?
Wadadisi.
Ayo, wadadisi wataongea kuhusu kupanda kwa bei ya vitu, kushuka kwa bei ya vitu, kuhusu nchi hii, kuhusu kabila hili, kuhusu matangazo haya, ilikuwa hapo toka zamani. Sasa nikawa nashangaa kana kwamba naongelea zama zetu, ndio nasema sasa angekuwepo leo singekuweje?
Unazungumzia hii. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Tamam. Akasema na hao ni watu ambao si wazuri kuwa marafiki zako. Lakini watu wengi wanatumia kisingizio cha kwamba tunataka tujue taarifa.
Sasa tunapozungumzia Sheikh Usama swala kwamba wala kujibweteka, tunapozungumzia mtandao, je, mtandao umekuwa sababu mojawapo au sababu umesema ya kwanza katika enzi yetu hii ya Waislamu kujibweteka, ikawa wao wana uwezo lakini umefungwa katika pingu za mitandao?
Ndio. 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 Aiyo. Aiyo, hiyo ni katika sababu kwa sisi vijana ili imetuathiri sana. Sawa, angalia mtu muda wake unavokatika. Kinachokula muda mwingi unakuta ni simu.
Simu.
Ni simu. Na siku hizi simu hata zimewekewa kabisa ile grading ya muda unaotumia kwenye mtandao fulani, mtandao fulani.
Si ajabu kukuta masaa 20
20 ndio kwa siku.
kwa siku, masaa 18, 13, upo
Ndio. Kuna watu wanalala masaa mawili tu. Subhanallah alazim.
macho mekundu wanaamka. La haula wala quwwata illa billah.
Masaa mawili tu. Sasa unajikuta na hiyo inajikariri inajikariri, inakuwa kama vile mtu tu anaishi kwa sababu ya shahawati. Mwisho wa siku hana mipango.
Yani wewe siku ya kiyama ujeulizwa na Allah jalla jalaluhu wa an umrihi umrika, uliutumiaje umri wako, ulichakaza wapi? Anasema la, maana yake ni simu.
Ni simu.
Jibu ni simu, jibu ni simu.
Ni kweli. Allahu Akbar.
Na uhalisia ni kwamba ni simu, ni simu, ni simu, ni simu.
Ni kweli. Kwa hiyo hilo ni janga kubwa linalokula muda, kwa sababu muda ukishaliwa mambo mengine tutayafanya wapi? Maana sisi kinachotuendesha hapa ni muda duniani.
Kabisa.
Muda ukishaliwa maana huna tena muda wa kufanya yaliokuwa ya muhimu, yaliokuwa yenye manufaa.
Na Anasema alhaya waqt wal waqt haya.
Aiwa.
Maisha ni wakati na wakati ni maisha.
Aiyo.
Naam. Sheikh Usama, bila shaka alhamdulillah, yani swala hili limefahamika vizuri sana. Lakini katika mambo ambayo ninavyohisi mimi ya kwamba yanaweza kumwezesha kijana huyu labda ni kuwa na kalamu na karatasi na kalamu la kuweza kujidhibiti, hata kama karatasi na kalamu hiyo itakuwa ni simu yenyewe, kujilazimisha awe mtumiaji angalau kama atatumia kwa mtandao, arudi katika ihris ala ma yanfa'uka.
Ndio. Ndio. Aiyo. Ala ma yanfa'uka. Sah. Aiwa.
Mitandao imejaa silaha dhu haddaini, ni silaha yenye ncha mbili.
Ndio. Aiyo. Ncha mbili. Ndio.
Vipi hakikishe kwamba huyu pamoja na kuwa yani labda huenda akawa hawezi kuachana na mtandao?
Ndio.
Tuishi alwaqa, Sheikh Usama, leo kijana huenda labda akashindwa, ni mlevi wa mtandao kama mlevi wa dawa za kulevya na ni mlevi kama mlevi wa pombe.
Sah. Kuachana mtandao. Allahu akbar. Ndio.
Vipi sasa tumwende huko huko aliko, tumhakikishe huko huko anazingatia anayomfaa
Ndio. Ndio. Allahu akbar. Ni neema kubwa hii mitandao pia, japokuwa upande mkubwa ni fitna.
kabisa. Leo yeye mwenyewe anatutazama kupitia mtandao sasa hivi.
Aiyo, anatazama. Kwa hiyo ni kweli hii mitandao ina manufaa.
Ndio,
Kwa hiyo mtu mwenyewe anatakiwa kwanza aanze kujifanyia tajdid, aanze kubadilika.
ikiwa ina maana hajachelewa.
Hajachelewa, mtu anaweza akazifanyia tajdid akaanza kubadilika. Kwanza kaa chini, fikiria, hivi hawa ninaowafollow hawa kuna faida gani? Follow msanii huyu, sijui stylish huyu, sijui designer huyu, sijui mwisho wa siku ndio
Mwimbaji yule, ekta yule, mchezaji mpira yule. Hadi swali la kuuliza hapa Sheikh, mpaka leo faida ipi uliyopata kupitia hao?
faida ipi? Isipokuwa tu kumuona akavaa nguo fulani hivi ajabu, kaimba sijui wimbo fulani.
Ukiwaona kwa mtazamo wa karibu Sheikh, utakuta mwanaume kavaa hereni au kavaa sketi.
Aiyo.
Kitu gani kizuri cha kuwafaa?
Na ni madhara tunopata, kwa sababu sisi wanadamu tunaishije na kipi kinachotuathiri?
La ilaha illallah.
Kinachotuathiri ni yale tunayoangalia na yale tunayoyasikia.
Kabisa.
Umeona? Wewe kadri unavyozidi kuangalia hao wanaovaa mahereni, na ni wanaume na wanajitia vipini puani na maneno machafu, hivyo hivyo unazidi kuathirika kidogo kidogo. Mwisho wa siku utajikuta wewe mwenyewe hayo mambo, hatua ya kwanza unaanza kuyadharau. Na ndio maana siku hizi kuna wazazi wanaruhusu watoto wao watie hereni wa kiume
Limeshakuwa limekawaidishwa, limekuwa kawaida.
kabisa, limekawaidishwa kabisa kama ulivyosema.
Naam. At-tatbi'.
Kuna aiwa, umeona? Lakini zamani ilikuwa inaonekana jambo ovu sana.
Ningekula bakora mpaka alama mpaka leo zingekuwepo.
Aiwa. Lakini saa hizi kwa nini? Kwa sababu macho yao yamezoea lile jambo, wanaanza kulidharau. Na hayo ni miongoni mwa madhara tunayopata katika mitandao hii ya kijamii. Kadri unavyozidi kuzoea jambo, kuliangalia mara kwa mara, inazidi kuwa dogo, unazidi kuliodegesha.
Na
Kwa hiyo jambo la kwanza mtu ajiangalie, apunguze wale anaowafuatilia wasiokuwa na manufaa.
bal afwan shekhi, yani hata athari zake zinakwenda mpaka kiyamani shekhi.
Naam. Aiyo.
Almar'u ma'a man ahab, Mtu atakuwa siku ya Kiyama pamoja na anayempenda.
Aiwa. Anayempenda. Ayo.
Unampenda nani leo?
Ndio.
Muhammad au mchezaji mpira au mwimbaji au msanii?
Ayo.
Almar'u ma'a man ahab.
Atakuwa na yule anayempenda siku ya Kiyama.
Allahu akbar.
Lakini ukimuuliza atakanusha ile, mimi nampenda mtu. Sasa si maneno, ni vitendo. Ushanifahamu?
Ndio.
Kweli huenda wewe unahisi kama unampenda, lakini moyo wako unaongea vingine.
Innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Mutia.
Unamtia mtume, umefanana naye
Ayo. Ayo. Mfano naye unamfuatilia siku nzima inapita, ushasikiza hadithi hata moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemsalia.
au umemsalia.
Umeshinda unasikiliza msanii huyu na yule na yule na yule, ushasikiliza hata aya moja. Akitoka msanii anaingia huyu, akitoka huyu anaingia comedy, kitoka comedy inaingia movie, kitoka movie inaingia game.
Na maisha yanakwenda.
Maisha yanakwenda. Kwa jambo la kwanza kuhafifisha wale unaowafuata ambao hawana manufaa, na ni wengi wengi, tunajijua nafsi zetu.
Wengi wapuuzi kwa sahihi al-ibara, upuuzi mtupu.
Ayo fuzi tu. Umeona? Toa wale ambao unaona hawakunufaishi, una unfollow lillahi ta'ala.
Na
Sawa? Kwanza unfollow. Kwa sababu uzuri wa siku hizi hizi social media zina algorithm ambayo inafata kile unachokipenda wewe.
unachokipenda wewe kama inasoma akili zako, akili yako
Ayo ndio. Na ndio maana mtu akifungua sasa hivi simu kasikia sijui muziki, sijui hiki kile, jua hayo ndio anayoyafuata. Yaani kama vile nakushtaki mwenyewe.
Shekhe. Naam Shekhe, unajua mitandao ya leo kama sio kama kwa hakika inatusikiliza.
Ndio. Ayo.
Unajua baadhi ya wakati unataja useme, kwa mfano unasema ngamia ngamia ngamia, kama inatusikiliza.
Ndio.
Baada kidogo unaona matangazo ya ngamia, Shekhe, umetaja masaa, mara kidogo unaona saa za wewe hujafungua pahala ambapo panazungumzia saa au ngamia, hujafungua, kuna sauti imepita pale, ngamia ngamia ngamia, mara unaona matangazo ya ngamia, hiyo ngamia ngamia, sijui umetoka wapi.
Ayo. Subhanallah. Ndio. Ayo.
Na maana ikiwa na maana kile ambacho unachokipenda zaidi basi na
Inakuletea. Umeona? Kwa hiyo kwanza unatoa ambao wana manufaa. Alafu unaweza kufuatilia mambo ya manufaa pahala pake.
pahala pake, pahala padala,
Unafanya badili yake.
ndiyo.
Sawa? Zipo mashallah chaneli nzuri ambazo zinakukumbusha kuhusu Uislamu wako, kuhusu mtume wako sallallahu alaihi wasallam.
Hata ilmu za dunia shekhe, utabibu kwa mfano, naam.
Aiyo, ndio na hicho, aha, na hicho nilikuwa nataka pia nifatishe. Umeona? Baada ya hayo pia unaangalia mambo yako ya kidunia yapo mengi. Umeona? Mambo yanahusu labda afya yako, mambo yanahusu labda vipo vitu vingi kulingana na mtu anachokifanya, biashara labda, umeona, labda sheria, kanuni za nchi unafuatilia, amani ya nchi unafuatilia, tamam, yaliokuwa yana manufaa na wewe.
Jamii ndio. Amani ya nchi. Ndio.
Na wewe kweli unajua nikiangalia hii clip nitatoka na manufaa fulani. Mfano ukiangalia clip kama hii utasema nitatoka na hadithi fulani, alhamdulillah, nitatoka na aya fulani.
Naam. Sana. Sana.
Umeona? Nikiangalia clip hii nitatoka labda na tip fulani kuhusu biashara. Nikifanya kadha na kadha nitapata hivi na hivi.
Wallahi Sheikh Usama, watu wanajenga pesa, wanachuma pesa nyingi kupitia mtandao, katika wakati watu wengine hao hao hapa kala
Ndio. Ndio. Amin.
mtandao ni ule ule unaotumia wewe na unaotumia mimi na unaotumia wengine, lakini hawa wanajijenga kiuchumi, wanaboresha maisha, wanaboresha afya, lakini mtandao ule ule una madhara kwa wengine.
Ndio. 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 Ayo.
Tofauti kwamba huyu katumia katika manfaa, huyu kajibweteka katika yasiyokuwa nafaa, yasiyokuwa na manufaa.
Ayo.
Nafikiri labda hili pia lazima lizingatiwe, Sheikh Usama.
Ni kweli. Yaani huku kujibweteka, Allahu Akbar, ni kwamba mtu ukisha jitahidi kwanza kuanza kuyakataa matamanio ya nafsi yako na kumwomba Allah kusaidia katika hilo, biidhnillah, ndo huenda pia ukaishinda hii vita, ukaanza kufanya inqilab. Na hii vita ni vita ya ndani ya moyo wako, jihadu nafsi, na ni vita ambayo ni kubwa sana.
Jihadu nafs.
Si kwamba utatoka labda na bunduki na mitutu, la, nafsi yako mwenyewe.
Yani usimame, wachane na simu, uende ukatawadhe, usali kiamu.
Ehe, ndio. Aiwa, aiwa,
Pingu ngapi umezivunja vunja mpaka uweze kufanya hivyo?
ndio,
Na Allah akiona ukweli wako anakusimamisha Sheikh.
biidhnillahi taala, ndio,
Kabisa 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 kabisa. Naam Sheikh Usama, labda katika kufunga kipindi chetu, nasaha zipi labda unaweza kumpa?
ndio.
Kwanza tuanze mzazi, kwa sababu mzazi amebeba majukumu makubwa kabisa kupitia swala letu la leo, hasa katika kuhakikisha kwamba watoto wake ima ni wenye yuqbiluna ala taa, yuqbiluna ala rabbihim wa ala nabiyihim wa ala quranihim wa ala islamihim, ya ima an yakunu saddan mani'an, yani iwe ni kigingi ambacho kinawazuia watoto kumwelekea Mwenyezi Mungu na sheria yake.
Aiyo, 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 Ndio. Jambo la kwanza, al-iqbalu ala al-ilm. Lazima mtu ajue kwamba ana uhitaji wa ilmu. Sawa. Na hiki ndo kigingi anachotumia Ibilisi lain kukuepusha wewe na uongofu. Ibn Qayyim nadhani alitaja kauli kama hii. Akasema yeye shaitan anatumia mtu kumweka katika ujinga ili asione nuru ya elimu.
Haki.
Umeona? Kwa hiyo mtu akishakaa mbali na ilmu, basi maana yake ni mwepesi kuingiziwa matakataka yote.
Naam. Na Allah amesema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul
Ayo. Ya'lamun la ya'lamun ulul albab, wenye ilmu. Na cha kushangaza ukiangalia siyaki ya hii aya, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, unalingana wale wanaojua wenye elimu na wale wasiojua? Siyaki yake juu Allah alitaja nini kwanza? Alianza amman huwa qanitun ana al-layl.
الليل.
Sawa, amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi.
ويرجو أإله مع الله.
Ailahum Allah. Hapa akaeleza kwamba hii ndo ilmu ya kwanza ya kumjua Mola wako, kuijua dini yako ambayo itakufanya usimame usiku tahajjud. Sawa, yahdharu al-akhirah, aywa, yarju rahmata rabbi.
Umnyenyekee Mwenyezi Mungu.
Na hii ni ilmu ambayo watu wengi tumeachana nayo, tumeitupa. Na hii ilmu inaanza kwanza na hii Qur'ani tukufu. Watu kwanza kuielekea Qur'ani. Kuielekea Qur'an sio kwa kuhifadhi tu.
Ndiyo.
Utakuta mzee anasema mimi alhamdulillah mwanangu ashahifadhi.
Ikiwa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Allah Musa fa'alam annahu la ilaha illa Allah, tafuta elimu ambayo itakufikisha wewe kujua kama hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Aiwa, subhanallahi alazim. Isipokuwa Allah, ndio.
Sio ujue la ilaha illa lafdhan.
Aiwa, elimu.
Tafuta elimu itakufikisha wewe kuwa na yakini ndani ya moyo wako kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa mimi Allah.
Aiwa, ndio. Isipokuwa Allah, ndio.
Naam, naam.
Sio mujarrad hifdh kwamba mwanangu kahifadhi, la.
Ilm, ilm.
Sasa kuhifadhi Qur'ani peke yake pasina kuijua, kuielewa, faida yake ni ndogo.
Na hapa kuna tatizo moja kubwa sana Sheikh wangu Usama, nafikiri labda tulishiriki na ndugu zetu watazamaji na walimu wa Qur'ani na wanaoasisi misabaka, mashindano mbalimbali ya Qur'ani.
Na Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mizuri, hakuna shaka na hilo, watu wahifadhi kitabu cha Allah, lakini kuwafanya watoto au wanafunzi wafahamu kwamba wanahifadhi Qur'ani kwa ajili ya misabaka, kwa ajili ya mashindano, kwa ajili ya zawadi, hapa nafikiri kuna tatizo Sheikh wangu Usama.
Ndio. Aiyo. Aiyo. Ndio. Hapo kuna tatizo kwa sababu kuhifadhisha Qur'ani lengo lake sio kufanya musabaka.
Mashindano
Sasa shida ni kwamba watu wamefanya tarkiz, wamefocus sana na wasila, njia ya kuelekea katika kusudio.
Ndiyo.
Njia ambayo ni ipi? Ndio hii misabaka. Hii ni njia kwa ajili ya mtu kumshajiisha apate kuhifadhi kitabu cha Allah, na sio ghaya, sio kusudio.
Ndiyo. Na ndiyo.
Then unakuta mtu anachukua hii njia ndo anaifanya kama kusudio na ndo kama lengo kuu
Ndiyo. La kupata zawadi.
na kupata zawadi, kwamba ndo lengo kuu la kuhifadhi Qur'an. Na jambo alipo hivyo, hiyo ni wasila, na hiyo wasila inakufikisha katika kuhifadhi Qur'an.
Alipo. Ndiyo.
Kuhifadhi Qur'ani ambako ndiyo hatua ya kwanza. Kuna watu nafikiri ndio hatua ya mwisho, akisha hifadhi Qur'ani basi, hiyo ni hatua ya kwanza.
Sasa Qur'ani mwenyewe ambaye qul i'malu wa qul i'mal, fanyeni illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Kule amalu, ndio waamilu, ai,
Kuna vitendo lazima vifanyike kupitia Qur'an, mwongozo wa Qur'an.
kuna vitendo ndio. Kwa hiyo kuhifadhi Qur'ani ni miongoni mwa hatua za mwanzo za kuidiriki ilmu iliyokuwa tukufu.
Sasa wajibu wa walimu kwa ujumla na wasimamizi wa misabaka kama hii, Sheikh Usama, ni upi ili uhakikishe kwamba Qur'ani hii badala ya kuishia katika zawadi iwe ni vitendo, tatbiqan amaliyan fi hayati alhafidh?
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kaif?
Wajibu wa walimu sasa hapa ni baada ya mtu kuwa kashamaliza hicho kipengele cha kwanza labda cha hifdhi, au hata kama hajamaliza ila akahifadhi baadhi, wakawa wanajitahidi kufanya rabt. Na mimi mwenyewe nikiwemo miongoni mwa walimu wa Qur'an.
Allahu akbar.
Sawa, kwamba tujitahidi kuunganisha baina ya hifdhi na mtoto kuielewa Qur'an. Sawa. Na kuielewa Qur'an kuna wasail nyingi, hususan aiyo Rahisi, nyepesi, sawa.
Leo imekuwa rahisi. Ndio.
Mwalimu mwenyewe atakiwa kwanza awe hilo analijua, analihudhurisha katika moyo wake kwamba okay, huyu akihifadhi Qur'ani, je, kuhifadhi kutamsaidia nini maishani? Kuhifadhi tu.
Na kitanufaisha nini jamii inayomzunguka?
Kwanza jiulize swali hili, jamii inayomzunguka, sawa.
Allahu akbar.
Halafu hapo kama na maalumat, kwa sababu kuna baadhi ya walimu unajikuta labda naye pia kidogo lahu kusur, kwamba labda pia mujarrad hafidh, kahifadhi tu, aiyo.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hasa mwenyewe pia mwalimu atakiwa ajitahidi kwanza pia ayapate yale ambayo angewarithisha wanafunzi wake, aiyo, sawa.
Awe kigezo chema.
Kwa sababu hii ni changamoto pia tunakutana nayo, ndio maana nimeamua nizungumze, na sio kwamba kwa kumdharau mtu, la, ndio uhakika ulivyokuwa uhalisia.
Sana sana. Hapana, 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 hapana. Ili apate thawabu mwalimu, kama vile kuacha urithi wa mtume kwa watoto ambao watakuwa ni watekelezaji wa Qur'ani pamoja na kuhifadhi.
Ndio, aiyo, ndio, aiyo, aiyo,
Hapa sasa tuseme kwamba watu waache kuhifadhi Qur'ani, kalla wa hasha.
aiyo, hapana, aiyo,
Tunatamani sana umma al-Islam wote wahifadhi kitabu cha Allah, wawe chombo ambacho kinaibeba Qur'an, lakini pia kana Qur'anan yamshi ala al-ardhi, wawe Qur'ani ambayo inatembea katika ardhi, utekelezaji wa Qur'ani ionekane Yasin katika moyo, ionekane Ar-Rahman, ionekane Al-Baqara katika vitendo vya Waislamu kwa ujumla.
aiyo, ndio, ndio, aiyo, aiyo, ndio, aiyo, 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 ndio. Sababu Allah mwenyewe anakuambia alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Hudan lilmuttaqin. Naam, naam.
Dhalika alkitabu, hiki ni kitabu la raiba fihi, ambacho hakina shaka ndani yake, hakina shaka ndani yake.
Ndio.
Hasa wewe mwenyewe kuijua kwamba shaka imo au haimo pasi na kukielewa, itawezekana?
Huwezi utakitia shaka kwa ufahamu wako.
Huwezi, utakitia shaka, ndiyo.
Naam.
Lakini mwishoni pia kama hudan lilmuttaqin, ni mwongozo huu. Ili kiwe mwongozo lazima ukielewe. Hakiwezi kikawa mwongozo kwako pasina kukielewa,
Kabisa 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 kabisa.
muhal, haiwezekani mpaka ukielewa.
Ndio.
Hapo ndo itakuwa mwongozo. Hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hudan linnas ni mwongozo kwa watu.
Naam.
Na cha kushangaza unaweza kukuta mtu ambaye sio Muislamu anazingatia mwongozo wa Qur'an kushinda Muislamu, kwa sababu ukiangalia tarjama, miongoni mwa tarjama zilizotangulia za Qur'ani zilifanywa na watu wasiokuwa Waislamu, za Kiingereza,
Allahu akbar. Almustashriquna.
almustashriquna. Ukakuta wao wanastafidi katika mambo yao ya kidunia na wanatoa kanuni ambazo wana zitawanufaisha, wakaiga,
Wakati huo Waislamu wanaisoma tu.
wanaisoma tu. Unaona?
Nasikitisha.
Inasikitisha. Kwa hiyo hiyo ndiyo suluhisho ya kwanza ya mzazi anayotakiwa kuzingatia, sawa.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Na huku kusoma Qur'an na kuielekea hii ilmu haihusu mtoto tu, inamhusu kila Muislamu.
Naam.
Wazazi wengi tuna hiyo fikra kwamba mtoto nikamsomesha, lakini yeye mwenyewe
Labda katika sala yake ana makosa.
katika swala yake ana makosa, ndio.
Tabbat yada isome vizuri.
Au unakuta mwenyewe pia kahifadhi baadhi ya suwar hajaelewa. Umeona? Ni muhimu kila Muislamu awe anajitahidi kupata halaqatu dhikr, umeona, iwe katika kanuni yako kwamba bana, kuna simu fulani, kuna darsi inafundishwa na shekhe fulani na darsi nzuri, lazima nihudhurie.
Si sharti aende shule.
Sio sharti, ndio.
Mbona unayo simu yako mkononi na kuna elimu ambayo inafikishwa mtandaoni online.
Aiyo, na kupitia pia simu hizi, alhamdulillah. Aiyo, umenikumbusha by the way.
Hey.
Kupitia hizi simu unaweza kusema okay, ngoja nifuatilie, kuna kipindi fulani, kuna channel fulani, unafuatilia, sawa. Na chaneli pia unafungulia wanao nyumbani, wanaangalia, sawa. Na hii haina dosari yoyote. Kuna mtu anaona akiwafungulia wanawe chaneli za dini utasema hii nyumba ya shekhe, subhanallah, yani madha takhsar.
Kwani isiwe nyumba inayotafuta akhera?
Haya mambo ni mambo yanapatikana katika nyumba za mashekhe.
Allahu akbar, Allah, Allah.
Wallahi, yani nakwambia haya tunayaishi. Umeona? Na siku mfano labda shekhe akitembea kwa mmoja wao katika wazazi au watu ndo wanamwekea zile chaneli.
Nasikitisha.
Sasa unasema shekhe unamwekea chaneli hali ya kuwa mwenyewe ndo chaneli.
Allah, la ilaha illa Allah.
Hiyo chaneli utakiwa ujiwekee mwenyewe na watoto wako, sio shekhe.
Wengine wanasema huu ndio unafiki wa nyumba huu.
Umeona? Yaani shekhe unamwekea chaneli ya Kiislamu, wewe ndo unamwekea mwenyewe anayajua. Wewe usiyeyajua ndo unatakiwa uiangalie hiyo chaneli. Sawa?
Na watoto wako uwekee waangalie, kwa sababu wenyewe hawajui, shekhe anajua.
Hapo nakuja. Siku moja nakumbuka Sheikh Usama alinijia mmoja katika akhawati wetu ambao wanatufuatilia, akasema Sheikh, ni yani alhiqni, nimefikwa Sheikh wangu.
Naam. Ndio. Ndio.
Kama umefikwa na nini?
Subhanallah.
Akasema watoto wangu wamekwenda kwa jirani wameona mziki.
Ndio. Allahu akbar.
Nikamwambia mshukuru Mungu kwamba wameenda kwa jirani wakaona mziki. Walikuwa hawajui mziki, sasa wamejua, sasa wape hukumu. Walikuwa hawajui mziki, wameenda tumekuta kwa jirani wanaona kitu kadha, wanacheza nini.
Mashaallah. Saizi wameujua. Ndio.
Nikamwambia sasa wamejua, iliyobaki wewe usisikitike, ni kitu kizuri katika tarbia.
Ndio. Ndio.
Waambie kwamba kile kitu Mwenyezi Mungu hakimridhishi na hukumu yake kadha kadha kadha, itakuwa umeelimika.
Ndio. Ndio. Sah. Ayo.
Sio kitu, sio kila kibaya ni kibaya.
Ndio.
Unachukua katika min nahia ijabia,
Ayo.
unaweza kufundisha. Jambo lingine Sheikh Usama.
Ni kweli. Jambo jingine pia, mtu akishapata hii ilmu biidhnillahi, mwanaye akamchukua, bali na yeye pia akawa anatenga muda kufuatilia mambo yanayohusu hii ilmu tukufu ambayo ni ilmu ya kwanza, ilmu ya dini yake. Biidhnillahi moyo wake utaanza kuyaelewa mambo, uelewa uliokuwa bora. Baada ya kujua hili, hili ndo litamsaidia sasa katika malezi yake biidhnillahi taala, kupata kujua labda hili lina kheri, hili lina kheri, hili shari, sawa. Na kuwashajiisha watu wake, familia yake, sawa bana, kama ni kheri unawaamsha, kama ni salatul fajri, kama ni amali za kheri bana, unamkumbusha asome Qur'ani.
Ndiyo.
Na hawa watoto wakilelewa malezi kama haya yatawakaa kichwani kwa hakika biidhnillahi taala.
Sana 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 sana, kama wanavyosema man arada ad-dunya fa alayhi bil-ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-ilm wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil-ilm.
Aiyo. Aiyo. Aiyo.
Atakayetaka dunia ashikamane na elimu, atakayetaka akhira basi elimu, atakayetaka dunia na akhira basi azingatie swala la elimu.
Aiyo. Ndio. Ndio. Aiyo.
Naam.
Kwa hiyo ndio hivyo, na haya malezi yanawaathiri sana wanetu. Unakuta mzazi labda anamamsha mwanaye kuharakisha arauke aende skuli, hapo mwanaye hajasali.
Na
Ukimuuliza ataenda kisingizia, bado mdogo huyu, sio mukallaf.
bado mdogo, na hakuna maradhi mabaya kama hayo, maradhi ya bado mdogo.
Umeona? Ni maradhi, bado mdogo huyu, sio mukallaf. Anamharakisha hajasali, na sala jambo kubwa sana, subhanallah alazim, ambalo lilitakiwa umuonyeshe toka udogoni kwamba hili haliachwi.
Na
Yani hata kama sio mukallaf haliachwi. Bora mwingine unaweza ukapuuza, lakini swala.
wadogo wangapi Sheikh Usama wameelewa kwa hilo swala, wadogo leo ni mababa wazima washawapanda kichwa wazazi wao, na sababu ni bado mdogo, bado mdogo, bado mdogo, mpaka linakuwa baba zima.
Ayo. Ndio. Aha. Ayo. Umeona? Sasa hiyo ni mushkila, unajikuta anafadhilisha skuli na mambo ya sekula kushinda nani? Mola wake, kushinda ilmu hii.
Qur'ani, madrasa.
Sawa. Mtu kwa mfano hata kama hizi madrasa na hivi vyo anachukuliwa, lakini yani kama vile ni ziada. Na hiyo mzazi mwenyewe anaionyesha, by the way. Umeona? Anaonyesha vipi? Kuna siku nyingine anaweza kaamua asimchukue pasina sababu. Umeona? Au asizingatie. Tofauti na skuli, anavyomwandaa vizuri, mashallah, anampamba, anamuogesha, sengine anampa hata pesa ya breki pale ili lakini chuoni wachache wanaozingatia hayo.
Huenda akakosa shule akamcharaza, akikosa madrasa ataenda kesho, huku kalizingatia huko nilainisha.
Aha. Ataenda kesho. Aiwa. Na katika ufuatiliaji wa haya masomo atachukua yale madaftari ya skuli, ataangalia, mashallah, mtoto mzuri kweli, mwalimu wako akaniambia unajitahidi, nitakupa zawadi.
Kapata zote sawa.
Haya, huku chuoni nadir. Na akipewa zawadi, wengi wao wanaojitahidi anampa tu kwa sababu ya kuhifadhi Qur'an, sio kuelewa. Labda akafundishwa kuna mada inahusu labda sira, mmesoma nini kuhusu labda sira? Umeona, mfano kama chuoni unafundisha hayo hizo mawada. Sira umesoma kuhusu nini? Mtume anaitwa nani mathalan? Labda tauhid, umesoma la ibada ni nini?
Na aliishi vipi na majirani?
Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo na hiyo pia inamuathiri. Japokuwa unaona unachangia katika khairi, lakini hiyo khairi unachangia ni ndogo, na hapa ndo Ibilisi anapozunguka, kwa sababu Ibilisi anakuja katika njia zote. Umeona? Anakuonyesha akihifadhi Qur'ani tosha. Akihifadhi Qur'ani tosha, usizingatie mengine.
Ananiambia mmoja katika wazee, anasema unamjua mtoto wangu fulani katika majirani zangu yani.
Ndio.
Anasema mtoto wangu alikuwa dhaifu sana shuleni.
Aiyo.
Sana sana, mpaka nilikuwa naaibika ninapoitwa na walimu kwamba mtoto wako ana nini?
Ndio. Ndio.
Kwa mtoto wangu ambaye mimi najulikana katika jamii, lakini mtoto wangu dhaifu sana.
Ndio.
Na niliona kwamba wakati wake mwingi anaochukua katika kusoma, lakini akili yake maskini ilikuwa kidogo nzito kufahamu.
Ndio.
Akasema nifanye nini? Nifanye nini? Hatima yote haya akaamua kumuingiza katika madrasa ya Qur'an. Hadi hapo bado hajazingatia swala la Qur'an.
Ndio.
Sasa mtoto wangu alipoanza kuisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani na kuipenda Qur'ani, akawa anatoka wa kwanza shuleni.
Ndio. Mashaallah.
Hakusema kwamba ile Qur'ani imempotezea wakati wa kusoma, ilitakiwa jitahidi katika sekula zaidi ili ajitahidi huku afanikishe haya.
Ayo. Aiwa.
La, alipompeleka katika Qur'ani, maana kuna kitu ziada kimeongezeka katika time ile ile, lakini ile Qur'an imetabaraka kwa mtoto wake.
Ndio. Ndio.
Sasa amekuwa anafanikisha Qur'ani na huku.
Na huku alhamdulillah, na haya mambo ambayo tumeadiriki kwa tajriba na sisi wenyewe tumeyaishi alhamdulillah.
Hii baraka ya Qur'an kabisa.
Umeona? Kwa hiyo hii ni katika upande pia wa malezi, mzazi kumlea mwanae akiwa anaadhimisha ilmu hii tukufu, sawa, na anaadhimisha Allahu subhanahu wa ta'ala alo ishusha hii ilmu, anamuadhimisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na kumwadhimisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam leo hayupo hai, utamwadhimisha nani?
Mashallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwalimu aliorithi kazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mwalimu ya mitume, kada almuallim an yakuna rasula.
Kada almuallimu yakuna rasul.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah anatumia katika Qur'an, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma.
Wal hikma.
Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja kuwafundisha alkitab wal hikma. Mtume kafariki leo, nani anatufundisha?
Warathatul anbiya.
Warathatul anbiya. Warathatul anbiya. Je, wazazi kweli wanawaadhimisha kama mtume? Japokuwa ni ngumu kuadhimisha kama mtume, lakini je, angalau wanajitahidi?
Angalau mtume atajwe, sunna zake zitajwe, asaliwe, yani mtume wana jina la Muhammad linatajwa tajwa katika nyumba.
Ndio, zitajwe. Ndio. Ayo. Na huyu mwalimu pia anawafundisha haya awe ni mwenye kuheshimiwa. Tamam, kwa sababu ndo anofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokiacha.
Na
Leo mtume hayupo, aliyokuwepo ni mrithi wake.
mrithi wake.
Mrithi wake.
Ukiangalia kwa ujumla katika jamii zetu za leo, yani warithi wa mitume, tunapozungumzia hapa walimu wa madrasa, maimamu, ni watu ambao katika martaba ya duni sana katika jamii zetu.
Ndio. Duni. Ndio.
Ina maana hatujaheshimu bado kile ambacho wanachokibeba.
Hatujaheshimu. Kwa sababu kile hakijileti chenyewe, kinaletwa na mtu. Huyo mtu ukisha mdharau ukamwona labda ni soa maana, maana yake mkidharau alichobeba.
Hata mwanafunzi hawezi kumheshimu.
Ndio.
Mwanafunzi mpeleke kwa mwalimu fulani, mwalimu leo anakosa hata kanzu ya kuvaa, anavaa nguo yani duni sana, hata viraka saa zingine tunazungumzia viraka.
Ndio. Ndio. Duni. Ndio. Ndio.
Sasa vipi unataka mwalimu au mtoto samahani aheshimu Qur'ani kupitia huyo mwalimu?
Ndio.
Mwalimu wa sekula mashallah, suti, tai, amevaa.
Ndio.
Mwalimu wa Qur'ani duni, vipi unataka mtoto aipe Qur'ani haki yake?
Inakuwa ni ngumu kwa sababu unaona mwenyewe anamfundisha ndio hivyo, hali taabani. Akiambiwa labda kuchangia chochote, kwa sababu tu tukasema yale ni malipo, hakuna kinacholipa Qur'an, hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ile tu ni kuchangia.
Na
Hata ukiambiwa labda ada ni, hata ukiambiwa labda milioni 10, bado ni ndogo kwa Qur'an, bado ni mtu tu kufanya ikram, ni kufanya ikram, sawa.
hujafanya kitu hawezi kabisa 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 kabisa.
Akiambiwa unajua bana hivi na vile, anaingia huku anatokea huku.
Allahu akbar.
Umeona? Wengi wao wapo mashallah, wengine wanajitahidi siku hizi, Allah alipe khair, lakini wengi wao ndio hivyo.
Ndio. Amin.
Umeona?
Sheikh Usama, tukitaka kuleta ufupisho wa haya ambayo tumeyazungumza leo, umetaka kumwambia nini mpendwa mtazamaji ili ahamasike mwenyewe na ajue wapi anaweza kuanza na kutekeleza nasaha zako nzuri murua ambazo umezifikisha leo Sheikh Usama?
Ndio. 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 Naam. Ufupisho wa haya ni kwamba jambo la kwanza mtu aanze kujitathmini mwenyewe,
Amesimama wapi?
amesimama wapi. Make hicho ndo kituo cha kwanza mnachoanza nacho katika kutaka maendeleo ya jambo lolote.
Ndio.
Jitathmini wewe upoje kwanza, sawa.
Ndio.
Ukishajitathmini ukajijua mwenyewe, bal insanu ala nafsihi basira, ukajijua mwenyewe, hasa hapo ndo unaanza kupiga hatua kwa kumwelekea Allahu subhanahu wa ta'ala.
Basira. Ndio.
Unamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala ukiwa na mapungufu, unamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yaliyotangulia biidhnillahi ta'ala, na Allah atakusamehe ikiwa ni mkweli katika hilo jambo.
Ndio.
Na unaanza kuendea mambo ya kheri na nasaha tulizozitoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio zetu, ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa, unaanza kuiendea yale yaliokuwa yenye manufaa na sana yanahusu akhira yako.
Naam.
Sawa, unaendea. Saa ingine itaonekana ni njia kama vile ngumu, lakini ndo jitahid, jikaze, istain billah, muombe Allah akuwezeshe.
Istain billah.
Na katika hiyo njia suhubiana na waliokuwa wema ili mpate kusaidizana. Huenda usiliweze mwenyewe peke yako, aiyo, au hauna elimu nalo, ndio sawa.
Peke yako au labda hauna elimu nalo, wapo watakaye kuno na
Suhubiana na waliokuwa wema biidhnillahi taala, wapo. Huenda labda wasiwe wengi, lakini wapo biidhnillahi taala.
Sana wapo.
Sawa. Na saa nyingine huenda hata labda wapo katika hiyo sehemu yako, labda wapo mbali, lakini Allah akatufanyia wepesi kwa hii mitandao inakuletea khair biidhnillah, wallahi.
Mtandao
Na tumenufaika kwayo hii mitandao sana, alhamdulillah kathira.
Sana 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 sana.
Namshukuru Allah kwa anayetaka kunufaika nayo.
Naam.
Sawa, khairi nyingi, mimi siwezi kutaja ipi ni ipi, lakini nikizifikiria nastaajabu.
Jazakallah khair Ustadh Usama ibn Nuh bin Mustafa.
Lakini ndio na
Kwa sababu ya wakati nafikiri labda tutakuwa tumefahamu yale umetaka kuyafikisha kwetu sisi, na nakuahidi kwamba ni ametugusa kwa namna fulani au nyingine, lakini pia atakuwa dera ya kutuongoza katika mema mazuri ambayo yanatukabili katika maisha yetu, na naamini kwamba mtazamaji vile vile atayazingatia haya, kwa sababu mtangazaji ni mtu mzuri ambaye anasikiza, yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Aiyo, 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 biidhnillah. Naam, aiyo, aiyo,
Mwenyezi Mungu akujaze kila khairi.
amin ya rabbal alamin.
Na hapa tunaposema channel Istiqama ni nyumbani, usihisi vibaya ikiwa labda ukiwa moja kwa moja hapa ni Omani au ukiwa kule nyumbani Tanzania, tutakupata hata online kama wanavyosema.
Aiyo, naam, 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 ndio, inshallah, biidhnillah taala. Naam,
Usihisi vibaya kukadimisha chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakujalia kufikisha katika channel yako, channel ya Istiqama insha Allah taala.
biidhnillah, biidhnillah taala. Naam,
Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikisha salama amani na kupata faida, na kila umekuja kwa sababu ya Daurat Abu Sinan litadabbur al-Quran al-Karim.
naam, naam, aiyo, inshallah, aiyo, inshallah.
Allah tuelimishe Qur'ani, atujalie miongoni wale ambao wanazingatia Qur'ani na kuwafikishe umechukua ujumbe adhimu kabisa ambao utakwenda nao utakuwa manufaa katika maisha yako na wale wanafunzi wako kule Tanzania.
Naam, amin ya rab, amin, aiyo, biidhnillah, biidhnillah,
Nafikiri kuna ujumbe mkubwa sana ambao umechukua kupitia
biidhnillah, upo biidhnillah.
daura hii. Jazakallah khair Ustadh Usama ibn Nuh ibn Mustafa.
Naam, aiyo, jazakumullah khair.
Labda neno la mwisho ungewaambia watazamaji na waumani kwa ujumla.
Naam. Jazakumullahu khairan kwa makaribisho mazuri tuliyopata katika nchi hii tukufu, na tunaomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika matendo yetu.
Amin. Amin. Amin.
Tumeomba Allahu subhanahu wa ta'ala atujalie kuiona haki na kuifata.
Amin. Amin.
Tunaomba Allahu subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wanaojibweteka.
Kabisa kabisa.
Tunaomba Allahu subhanahu wa ta'ala atukutanishe na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Nadhani yangu ndo hayo machache. Jazakallahu khair. Naam.
Mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa kabisa kutoka Tanzania, hasa pale Dar es Salaam, jiji la gharama Msasani.
Naam. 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 Ayo.
Sheikh wetu Usama ibn Nuh ibn Mustafa, akiwa amewasilisha swala zima la hadithi adhimu murua kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ista'in billah wala ta'jiz.
Ayo. Ayo. Sallallahu alayhi wasallam. Ayo.
Hadithi hii amefafanua vizuri, amezungumza kiundani zaidi na kiurefu. Naomba hiyo faida kwetu sisi na kwa kweli mpendwa mtazamaji, tunakuacha katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake hadi kukutana katika kipindi kingine kizuri kama hichi.
Amin. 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 Naam. Naam.
Bakini katika amani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, asante, asante.
Jazakumullah khair.
Nijuze kivuli cha amani.